Na watu wote ambao tumeendelea kufanyika baraka katika barabara hii. Mungu awabariki sana sana sana. Watu mnaoniombea Mungu awabariki, lakini pia watu ambao mnatoa sadaka Mungu awabariki. Sadaka mnazozitoa zinasaidia maisha ya mtumishi wa Mungu, lakini pia hata katika utendaji wa kazi ya Bwana, huduma hii inaendeshwa pia kwa fedha. Kwa Mungu, watu mnaotoa sadaka Mungu awabariki. Sadaka zenu zinafanya kazi kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Mbarikiwe watu wa Mungu sana sana sana, na hususan kwa kipindi hichi ambacho tuna michango si tuseme ya harambee ambayo tunaendelea nayo kwa mwaka wa 2025. Kwa kweli mbarikiwe sana wote mnaojitoa. Nimeona namna ambavyo watu mnasogeza, watu mlichukua kadi mnazirudisha, na wengine ikifika muda wa kuchangisha tunajitoa kwa namna moyo wa kupenda, na hivyo kwa namna hiyo Mungu akajitukuze kwako na Mungu akubariki sana. Pasipo kupoteza muda, siku ya Jumamosi ya leo nina muda mfupi sana, lakini nataka nikuachilie ujumbe tukajifunze neno la Mungu asubuhi ya leo kabla ya kuondoka mahali popote unaenda, abiria uliyepata neema kupita saa hii. Amina. Ujumbe wetu unasema ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anafungua milango. Amina. Milango yako. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anafungua milango yako ya mema, anafungua milango yako ya baraka kwa sababu ya uaminifu wako mbele za Mungu. Wapendwa, tunavyoishi maisha haya, ni vizuri kuishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu. Na mimi nimewaambia siku ya leo, tukiwa waaminifu mbele za Mungu, tukiwa waaminifu mbele za Mungu, tukiwa waaminifu mbele za Mungu, Mungu anafungua milango ya mema, Mungu anafungua milango ya baraka, Mungu anafungua milango ya mazuri. Na akifungua Mungu milango yako ya mema, hakuna mtu atakuja funge, hakuna mtu atakuja zuie, hakuna mtu atakuja simame kuzuia milango yako ya baraka iliyofunguliwa kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie, tunasoma kitabu kile cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto ile ni 16, lakini ni mstari wa 9. Wakorinto sura ya 16, Wakorinto sura ya 16, Wakorinto sura ya 16 na ule mstari ni wa 9. Biblia inaniambia, neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa malango, mlango mkubwa wa kunifaa sana na wa ay, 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 ay. Pa. Sikiliza, narudia tena kusoma andiko hili, mike liniletea shida, nielewe vizuri, mwana wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifaa sana, na wako wengi wanipingao. Amefunguliwa mlango mkubwa, tena ni mkubwa wa kumfaa sana, lakini katika kufunguliwa kwa huo mlango anasema wako watu wengi wanaompinga, wanampinga kwa sababu ya malango ya baraka yaliyofunguliwa kwa ajili ya mtu aliye mwaminifu mbele za Bwana. Amina. Sikiliza, nimekwambia ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, malango yako yanafungulika, yanafunguka. Na akifungua milango Bwana kwa ajili ya maisha yako, nimekwambia hakuna mtu anaweza kufunga, hata kama watu watajipanga wengi waje kwa ajili ya kukutaka kukufungia malango yako ya baraka ambayo Bwana amefungua kwa ajili yako, hawataweza kufunga. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto sura ile ya 16 mstari wa 9, anasema kwa maana nimeona mlango mkubwa wa kunifaa sana na umefunguliwa kwa ajili yangu. Lakini mlango unapokuwa umefunguliwa, anasema nawaona watu wengi wanaompinga. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, inawezekana na wewe Mungu amefungua mlango wa baraka kwa ajili ya maisha yako, lakini wako watu wengi wanaopinga baraka zako, wanazuia baraka zako, wamesimama kwa wapinzani juu ya maisha yako. Sikiliza, Bwana anasimama upande wako asubuhi ya leo. Kila anayezuia, kwa kuwa aliyefungua mlango wako wa baraka ni Mungu, hakuna atazuia, hata kama ni wengi, hata kama wajipange majeshi, hata kama wajipange kikundi, hata kama wajipange wengi. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, Bwana amefungua mlango kwa ajili yako. Wakukufaa, bali kwa mtu wa Mungu, Bwana amefungua mlango kwa ajili yako, wakukufaa mtumishi wa Bwana. Hakuna mtu atazuia, hakuna mtu atapinga, hakuna mtu atafunga mlango wako. Amini nakwambia asubuhi ya leo, Endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Shikamana na Mungu aliye hai. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, nimekwambia Mungu anafungua mlango wako wa mema, anafungua mlango wako wa baraka. Na akifungua Mungu mlango wako wa baraka, hakuna mtu atakuja funge, hata kama wakajipanga vikundi vikubwa vikubwa kwa ajili ya kuzuia baraka zako, kwa ajili ya kufunga malango, watashindana na wewe, lakini hawatakushinda kwa sababu Bwana ndiye aliyefungua malango kwa ajili yako. Asubuhi ya leo malango yako yakafunguke kwa jina la Yesu. Mahali popote unaenda, wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jitoe kwa Mungu, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Amini nakwambia, Mungu hatakuacha, Mungu atakutendea mema. Na ndio maana nikawaambia, tukiwa waaminifu mbele za Mungu, Mungu anafungua malango. Ukiwa mwaminifu mama mbele za Mungu, Mungu anafungua malango kwa ajili yako ya baraka, na malango yatakayofunguliwa na Mungu, hakuna mtu atakuja afunge malango yako, hata kama wajipange kikundi kikubwa cha watu wenye nguvu kufunga malango yako ambayo Mungu amefungua kwa ajili yako, hawataweza kufunga. Ndio tunaangalia kwenye kile kitabu cha Wakorintho, Wakorintho 16, Wakorintho wa kwanza 16 ule mstari wa 9, Paulo anatoa mtazamo wake namna ambavyo anaona Mungu amefanya mema kwenye maisha yake. Anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifaa sana, na wako wengi wanapinga wampingao, kwa sababu amefunguliwa mema, kwa sababu amefunguliwa mlango wa baraka, kwa sababu amefunguliwa mlango wa uzima, kwa sababu amefunguliwa mlango wa mafanikio. Watu wanaona anafanikiwa, baraka zinamwendea, mema yanamwijilia, wanaanza kuleta upinzani. Hawajui kumbe Mungu ndiye aliyefungua huo mlango. Sikiliza nikwambia asubuhi ya leo, watapingana na wewe kwa habari ya namna unafanikiwa, lakini kwa sababu ya uaminifu wako mbele za Mungu, ndio sababu Bwana amefungua mlango wa baraka kwa ajili yako. Malango ya baraka yanafunguka, Bwana atafungua kwa maisha yako wewe ambaye uko ni mwaminifu mbele za Mungu. Sikiliza, sosi ni uaminifu mbele za Mungu. Sosi ni uaminifu mbele za Mungu. Asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, kaa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, malango yako yatafunguka na hakuna mtu atafunga malango yako Mungu amefungua. Amini, amini nakwambia asubuhi ya leo. Mama, unaponisikiliza unaenda kazini, uaminifu mbele za Mungu ndio jambo la msingi. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, hakuna atakuja funge malango yako ya baraka, maana mwenye kufungulia malango yako ya baraka ni Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo malango yako yakafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unaenda kazini asubuhi ya leo, malango yako yakawe wazi, yakawe wazi, yakawe wazi, yakafunguliwe, yakafunguliwe, na asiwepo mtu wa kuyafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, sema amen, sema.